Kama umenielewa, basi mimi nakuomba sana. Futa machozi na twende nyumbani.
Kabla ya 40, kabla ya 40, kabla. Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu
Halo?
Nakusikia vipi?
mapepo kapandisha.
Basi wazima huko.
Si wazima, sijui wewe.
Ah, Mungu anasaidia. Naendeleaje na msiba huko?
Ah, si tupo salama lakini sio sana.
Nini tena shida?
Ninavyokuambia hapa mume wangu, tangia tule jana. Jana yenyewe maana yake tumekula tu ili mradi tuonekane tumekula. Mpaka leo hatujakula na hapa hata ieleweki kama tutakula nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una hela kidogo unitumie, maana ile hela ulionipa nimetoa mchango, ingine nauli, ingine nikatumia tu siku mbili tatu zile imeisha.
Ila mke wangu, hiyo familia yenu ina matatizo sana. Kwa sababu gani? Ulisema nimekutumia hela umetoa kwenye michango. Sasa michango gani atakula amri? Eh?
Sasa
Nilikwambia huko uende ukazike na urudi nyumbani, urudi tena 40. Wewe unasema unakaa huko mpaka 40. Sasa unaambia ujala. Haujala nini? Eh?
sasa mume wangu, mambo ya familia yetu yametoka wapi tena? Na wewe unajua msibani wanakuja watu wengi. Hiyo hela haijatosha. Wewe nitumie tu, mambo mengine ya familia yanatoka wapi kutolea na kasoro za familia? Na wewe unadhania
Sasa kama familia yenu haina matatizo, kwa nini unaniomba mimi msaada? Kwa nini unaomba sisi hela? Bana mume wangu sini wakati familia haina matatizo. Hivi kwa nini kushindwa kula msibani?
ndio maana nimekwambia mume wangu tuachane na haya, wewe nitumie tu. Sasa msibani unataka tu nije msibani mara moja nizike tu na kurudi. Sheria kweli mume wangu?
Kwa hiyo Findo tunafanyaje sasa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri. Ila kwa sasa hivi naelekea dukani. Si unajua nimekuja msibani.
Yaani tenga basi muda tuonane basi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tufanye jioni. Sasa hivi nimeagizwa dukani.
Wewe umeona jioni?
Mume wangu.
Mume wako?
Kwa hapa ndo dukani, si ndio? Nakuuliza hapa ndo dukani? Na ndio maana kipindi anaweza kuja dukani kwa na wasiwasi na wewe nilikwambia kwamba sitaki uende. Lakini uling'ang'ania umekuja dukani. Nilikuwa na wasiwasi kwamba kuna kitu kilikuja kutokea. Kwa sababu toka tupo mjini kwa na force kuja huku. Nipeleke kijijini kwenye msiba. Nimeacha kazi zangu, nimekuleta huku. Kumbe hicho ndio tulichokifuata, si ndio?
Hapana mume wangu.
Alafu mkangu, kwa nini unata aibu wewe? Eh? Nimekwenda kwenye matatizo. Bado unataka kuja kuongeza matatizo mengine. Alafu isitoshe, unazungumza na mtoto wangu. Mtoto bado mdogo, unataka kumbemenda, si ndio?
Hapana mume wangu.
Unataka mtoto wangu afundi viatu?
Hapana.
Sasa nisikilize. Hizo ratiba zenu za jioni hizo zitaenda kusomeka huko. Tunatoka hapa tunaenda nyumbani. Tunachukua kilichokuwa cha kwako na cha kwangu mimi, tunarudi mjini. Alafu swala kurudi kijijini lakini mpaka 40 ifike. Ndio tutarudi huku na tutarudi, tutakuwa beneti wewe na mimi.
Hapana mume wangu.
Mguu wako, mguu wangu. Tuondoke.
Hapana mume wangu.
Tuondoke.
Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu mapepo kapandisha. Kila siku linazuka jipya.
Sawa, mimi hela hapa nakutumia. Hii hela itatosha kwenye matumizi ya leo. Ila kwenye hela hii itatuma na nauli, nataka kesho urudi. Kwa hiyo hapa leo mdogo hapa saizi bora umenipigia mapema na umenijuza. Kwa nguo vyako, mimi kesho nataka uje huko nyumbani. Na imani umenielewa.
Mume wangu, kwa hiyo kuomba tu hela ya kula na kurudi nyumbani tena. Niache msiba nirudi tena nyumbani.
Sasa kama utabaki huko maana yake sitaki unipigie tena simu bana mimi sijui huko sijala, mimi huko sijafua, sina sabuni, sitaki kupigia simu kama hizi. Nimekwambia kama unaona kuna shida, njoo nyumbani. La sivyo bana nitakuja kukuchukua kwa nguvu nikipata simu nyingine ambayo haieleweki.
Eh, basi si haya maana usije ukanibeba mkuku mkuku, nitarudi.
Haya, mimi nakutumia mke wangu.
Sawa, asante.
Haya.
Sasa usichelewe mwenzio, njaa inaniuma kweli.
Usijali na wewe kwa njaa njaa wewe. Sio kama umelia.
Sasa kwa nini siri kufiwa mchezo?
Haya basi sasa ngoja niende kwa wakala hapa nitume.
Haya mume wangu, nakupenda.
Haya, ishi vizuri mke wangu, nakupenda pia.
Haya, asante.
Haya.
Kipepe, mnanihuzunisha sana mnavyokimbia kimbia. Na inaonyesha dhahiri shahiri ili swala mmelifanya makusudi. Hivi ni mna akili gani? Nimewakosea nini mimi na familia yangu? Hasa Matwanji, mdogo wangu wa damu, wa kumfanyia ubaya dada yake. Imefika sehemu mmesababisha mpaka mimba kwa yule binti. Na ubaya zaidi, leo hii isingekuwa mimi kuwahi kwangu, nilikuwa nimempoteza dada yangu mpendwa kwenye familia yangu. Hii inaniuma sana, lakini sina budi kwa sababu tu kuna sheria na taratibu za nchi hii. Laiti kama isingekuwepo hizi vitu, naamini leo hii ubaya huu nilikuwa nimeulipiza.
Bwana mdogo na kijana wangu hapa, tangu kupotelewa kwa mke wangu akili yangu haijakaa sawa kabisa. Kila siku mimi navurugwa tu. Hivyo nimeona bora sasa nihangaike, niangalie upande wa pili, niende kwenye mambo ya utamaduni, yani mila na desturi. Maana kila siku ananijia hivi, kila siku ananijia hivi, namuona. Nikisema mizimu si mizimu, nikisema miujiza si miujiza, yani naona halisi kabisa. Inanitisha sana. Kwa hiyo naona bora niwaeleze ndugu zangu kwa mara ya kwanza mimi naenda kushiriki jambo kama hili.
Kaka, kitu kimoja, sikupingi maamuzi yako, lakini mtu aliyekufa akienda ameenda na hawezi akarudi. Sipo mbali sana na wewe. Sasa hivi afu waganga sasa hivi sio kweli. Unaweza kwenda kwa waganga ukatupa gharama, afu hamna mafanikio yoyote haya. Mimi binafsi yangu bwana kaka, naomba tu ubaki. Tuangalie tu mambo mengine yaende ili tuweze kumaliza hadi 40 ifikapo. Kwa ushauri wangu, lakini kama mdogo wako.
Na kingine baba, navyoamini mimi, watu wakipendana sana, taswira haitoki usoni. Mimi naamini ulikuwa unapenda sana mkeo. Ndio maana sasa nashindwa kusahau. Lakini nikuombe, anasema baba hapa naye yuko sahihi. Unaweza kutupa gharama nyingi kwa waganga sasa hivi. Wengi ni waongo. Mimi nikuombe tu, tumwachie Mwenyezi Mungu ili pite. Kwa maana hiyo naisema hivi, tuna mambo mengi hapa yamebaki kwenye familia. Takiwa tujadili kuhusu 40 na mambo mengine yafuate. Hilo limetokea la Mungu, tuliache liende. Baba, usifanye hivyo.
Ila tukuja kuleta ujumbe, kama dada yangu atapoteza maisha au atajizuru kwa namna yoyote, Kipepe na mwenzio Matwanji, basi jamii iliyotuzunguka itakuja kunielewa vibaya, tena itaelewa vibaya mno. Kama nitawakosa kwa upanga na ahidi, hata kwa uchawi nitawamaliza. Siwezi kupoteza familia yangu alafu mimi nipo naangalia tu.
Ana mimba. Safi. Safi.
Yaani maneno yenu sio kwamba nayapinga, ni sahihi kabisa. Lakini wangapi wamepoteza wapendwa wao? Wangapi wamefanya mambo kama mimi ambaye yananitokea? Mimi mambo yananitokea kila siku. Yaani hivi naona kwa macho kabisa hivi. Mke wangu ananijia na ananieleza maneno mazito. Nashindwa kuyavumilia ndugu yenu jamani. Nielewe. Eh? Tazama hata nduguyo amezaliwa akiwa timamu. Siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kubadilika mpaka leo amekuwa hali kama hii. Unaona mambo ya kawaida kweli haya? Kwa hiyo mimi niwaombe tu bwana mdogo, na kuachia majukumu hapa uyasimamie ipasavyo, na wewe naomba muangalie sana ndugu, kwa sababu babako atakuwa anashindwa kumtazama mdogo wako, alafu tena aangalie familia. Kwa hiyo utasimamia mdogo wako ipasavyo, na wewe utasimamia majukumu hapa. Mimi ngoja nikahangaike. Kuhusu pesa kupoteza, nimeshapoteza hela nyingi tangu siku za nyuma. Hilo mimi halitanibabaisha. Wacha niende.
Basi sawa kaka, tuseme kwa sababu tusiwe mbali sana na wewe, na wakati huu ni wakati ambao kufariji. Hasa tukiwa kama tunakaa kwenye kikao kama hiki tukiwa tunalumbana, na sana hata wewe hutajisikia vizuri. Sisi wote ni familia. Kwa hilo binafsi yangu Mimi nimelizia. Sijajua hapo mwenzangu.
Mimi kwa uamuzi wake na yeye anataka akathibitishe. Ni bwana nikutakie kila la heri. Ila nakwambia tu baba, kuwa makini unapoenda. Sisi tutabaki hapa tuangalie familia.
Ya 40 kabla oh, ya 40 kabla. Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu mapepo kapandisha. Kila siku linazuka jipya, yake ametapeliwa, huku mawifi wamepigana. Akina kisimpite umbe hujawahi kuwapita. Kuna wasanii pia usiku maneno najimbisha. Walevi wapo, matozi wapo, huku usije utachandala baki hapo hapo. Walevi wapo, matozi wapo, huku usije utachandala baki hapo hapo.
Kigozi, samahani. Samahani.
Bila samahani.
Si unaenda hivi kijiweni?
Eh, naenda kijiweni.
Sawa, mimi nilikuwa nataka ukanitolee hela yangu.
Bas. Kutoa hela haina shida, unaweza ukaniagiza. Kwa sababu mwenyewe naenda sichelewi tu, chapu naenda kuchukua vocha na rudi.
Sawa, lakini hauchelewi.
Eh, sichelewi.
Basi sawa. Humu kuna 55,000. Kwa hiyo naenda kanitolee 50,000, 5,000 ibaki.
Ah, hilo halina shida. Namba ya siri?
Namba hizo za kati.
Namba za kati. Basi sawa, mimi naenda tu sasa hivi narudi, nachukua tu vocha, natoa na hela narudi sasa hivi.
Usichelewe.
Sichelewi sasa hivi.
Kama una mambo mengi niambie.
Ah, hamna. Mimi sina mambo mengi. Sasa hivi tunarudi.
Kabla oh, ya 40 kabla. Kila siku linazuka jipya, huyu kafumaniwa, huyu mapepo kapandisha.